Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, basi karibu tena katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaendelea na kubarikiwa naye mtumishi wa Mungu Pastor Njagi kutoka kanisa la ABC Iviani, ambapo ataendelea na kutufundisha neno la Mungu. Nami hapa nikikukaribisha ni Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC ya Munyu. Kabla mtumishi wa Mungu aweze kuendelea, tubarikiwe na wimbo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Ni siku ingine njema ambayo Bwana ametutunukia uhai na akanipa nafasi hii ili tuweze kuungana mara tena katika runinga hii ya Undugu TV. Basi majina yangu ni Anthony Njagi Mutuku kutoka huko huko ABC Iviani. Jana niliweza kuwa mahala hapa tukajifunza kwamba inatupasha kumshukuru Mungu kwa yale ametufanyia na anatufanyia na kwa umbali ambao ametupeleka. Basi Mungu amenitunukia nafasi nyingine kama vile nilivyoahidi jana ya kwamba leo basi tutajifunza kuhusu umuhimu wa kushukuru Mungu. Tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu hicho hicho cha Zaburi sura ya 136 na nitasoma. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umenijalia nafasi hii mara tena ili niungane na watazamaji wangu kwa ajili ya kushiriki neno lako pamoja. Tunapoendelea kujifunza somo hili la kushukuru, na leo tunapojifunza umuhimu wa kukushukuru, tunaomba utunenee kwa njia ya Roho yako Mtakatifu ili akatufunulie kwa kindani jinsi ambavyo tunafaa kushukuru na umuhimu wa kukushukuru. Asante Bwana kwa kuwa utatunenea kupitia neno lako. Na katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi watazamaji wangu, leo nimesema ya kwamba tutajifunza kuhusu umuhimu wa kumshukuru Mungu. Kama vile tumesoma katika Zaburi ya 136 mstari wa kwanza ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunapoangalia uhusiano wetu hapa ulimwenguni, kwa mfano mtoto na mzazi. Wakati mzazi anatendea mtoto jambo nzuri, anatarajia mtoto wake aseme asanti. Na wakati mtoto amesema asanti, jambo hili linamfanya ule mzazi kujua ya kwamba kumbe nimefanya vizuri, nimemfanyia mzuri mtoto wangu. Na jambo hilo linamtia moyo yule mzazi, linamwongezea upendo na anazidi na kumfanyia mema mtoto wake. Pia hata katika uhusiano wa sisi kwa sisi, kama mimi na wewe mtazamaji wangu, nikikwambia asanti unaponifanyia jambo nzuri, unasikiaje? Unasikia furaha hakika. Hata mimi vivyo hivyo, unaponiambia asanti, najua kumbe nimefanya vizuri. Hakika unanitia motisha kuendelea na mbele, na uhusiano wangu na wewe unadumishwa, kwa sababu nikufanyia vyema unaniambia asanti, ukinifanyia vyema ninakwambia asanti. Pia kumshukuru Mungu ni jambo la maana sana maishani mwa Mkristo. Basi nataka tuangalie mambo sita. Mambo sita, mtazamaji wangu, yanayoonyesha umuhimu wa kushukuru Mungu. Jambo la kwanza, kushukuru ni kumtukuza Mungu. Wakati tunamshukuru, tunaonyesha ya kwamba Tunamuelewa Mungu ni nani kwetu. Tunamuelewa kwanza Mungu ni baba yetu. Tunaelewa Mungu anatupenda na anatujali. Na hivyo basi inaonyesha ya kwamba tunaposhukuru tunaonyesha ya kwamba mahali tumefika tunaelewa si kwa uwezo wetu bali ni nguvu za Mungu. Na ndiyo sababu ninasema ya kwamba kumshukuru Mungu ni kumtukuza. Kwa hivyo katika kumshukuru tunamtukuza, tunamuinua, tunasema wewe ni Bwana, ni kwa sababu kushukuru ni kumuinua Mungu, ni kumtukuza Mungu. Pia tunaonyesha tulivyo navyo, yaani mali yetu ambayo tuko nayo, hata hekima ambayo tuko nayo, tunaelewa vizuri, si kwa sababu yetu, bali ni kwa ajili ya Mungu. Na kwa maana tunaelewa hivyo, mioyoni mwetu tunamtukuza yeye. Tendo hili la kushukuru Mungu, tendo hili la shukrani uguza moyo wake Mwenyezi Mungu, na hivyo tunazidi na kubarikiwa. Katika waraka wa pili wa Korinto sura ya 9 mstari wa 8 tunasoma ya kwamba na Mungu aweza kujaza kila neema kwa wingi. Kwa hivyo tukimtukuza Mungu atatujalia neema kwa wingi. Jambo la pili la katika umuhimu wa kumshukuru Mungu, kushukuru Mungu hutusaidia kumuona yeye. Wakati tunamshukuru Mungu inafungua macho yetu. Tunafunguka macho. Kushukuru kunafungua macho yetu ya kiroho. Kushukuru kunafanya Mkristo ajihisi ya kwamba Mungu yuko karibu naye. Ni kwa maana akiangalia yale ambayo ametendewa na huyu Mungu, anaona Mungu katika macho ya kiroho. Hii ni kwa sababu kwa jambo lolote tunalolifanya si kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Yaani kushukuru kunatufanya tujue ya kwamba mema yote yanatoka kwa Mungu. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 tunasoma ya kwamba kila kupewa kuzuri kunatoka kwa Mungu. Hivyo kwa kila jambo tunamuona Mungu. Jinsi tunavyozidi kumshukuru Mungu ndivyo tunavyozidi kuwa na nguvu za kusizingatia na ndivyo tunaendelea kuona nguvu zake zikituzingira na zikitufanya tuongezeke nguvu za kumtumikia huyu Mungu. Kushukuru basi hutuleta karibu na Mungu. Kushukuru kunatufanya kumuona Mungu yuko karibu nasi sana. Jambo la tatu, kushukuru kunampa Mkristo amani. Wakati unasema asanti, hausemi asanti kwa sababu unataka, lakini unasukumwa na moyo kusema asanti. Kusema asanti ni kuonyesha umeridhika ama umetosheka. Kwa hivyo kushukuru kunatupa kuridhika moyoni na kunatupa kujua ya kwamba tunaye Mungu ambaye anatujali, na ndio sababu tunamshukuru wakati wote, na tukimshukuru kunatusaidia kupata amani. Katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 kufikia wa 7, Biblia pale inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Kwa hivyo kushukuru kutatupa kujaliwa mahitaji yetu, na tukijaliwa katika yale mahitaji yetu, basi tutakuwa na amani moyoni mwetu. Hivyo basi kumshukuru Mungu kutatufanya tuishi kwa amani. Na jambo la nne, kushukuru kunaongezea Mkristo imani. Kwa maana unajua si kwa uwezo wako, bali ni Mungu anakuongeza nguvu, anakuongeza nguvu za kumwamini. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunaposhukuru Mungu tutaongezewa imani. Tunashukuru kwa nini? Tunashukuru kwa sababu tunaamini Mungu ndiye ametutendea. Tunaamini Mungu ndiye ametufikisha mahali tumefika, na ndiyo tunashukuru. Kwa hivyo tutakuwa na amani. Kumshukuru Mungu kunaleta furaha maishani mwa Mkristo. Wakati unashukuru, moyo wako unachangamka. Mahali kuna furaha, kuna amani. Na tukiwa na amani, basi tutakuwa na furaha. Na hivyo basi tutajiepusha na hata maradhi mengine ambayo yanatukumba kama wanadamu. Maana tuko na furaha ambayo imeletwa na ile njia ya kujua kumshukuru Mungu. Hivyo basi tutajiondolea magonjwa kama ya kisukari, kupandwa na damu, stress na mengine kama hayo, kwa maana tumejawa na furaha ambayo imetokana na nini? Kumshukuru Mungu wetu na kuona na kuhesabu baraka zake. Jambo la sita na la mwisho, kushukuru ni njia ya kumtangaza Mungu kwa ulimwengu wote. Tunaposoma katika Zaburi ya 105, Biblia inasema mstari wa kwanza, haleluya, mshukuruni Bwana, liitiini jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Kwa hivyo tunaposhukuru tunaonyesha, tunatimiza amri kuu ya Yesu ya kutangaza neno la Mungu ulimwenguni kote. Bwana atubariki zote. Tuombe. Basi Mwenyezi Mungu, nakushukuru ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ambao umenionyesha kunena na watazamaji wangu. Naomba Bwana ukabariki mtazamaji, unibariki mimi, bariki nchi yetu, bariki wana Undugu TV, na neema yako itutoshe sisi wote. Asanti kwa kutusikiliza Baba, asanti kwa kutufunza neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Basi watazamaji wangu, hadi tutakapokutana tena hapo kesho, Bwana awabariki. Haleluya.
Basi mpenzi mtazamaji, mtumishi wa Mungu ameweza kuendelea na kutufundisha na kutuonyesha umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama vile hata nasi wanadamu hufurahia wakati ambapo unaambiwa na Mungu ni asante, unaambiwa na mtu ama na mwenzako ni asante kwa sababu uliweza kunifanyia hiki na kile. Basi hata Mwenyezi Mungu hufurahia unapo mshukuru. Basi kuna umuhimu wa kumshukuru. Mshukuru Mwenyezi Mungu hata ukiwa katika hali ya aina gani. Mshukuru Mwenyezi Mungu hata ukipitia katika changamoto fulani. Mshukuru Mwenyezi Mungu, maana utatokezea ukiwa mshindi. Utatoka mahala pale ukiitwa mshindi. Basi umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio huo. Jua kuna haja na kuna umuhimu wa kushukuru Mwenyezi Mungu. Ninapoongea hayo ama tunapomalizia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, kuna watazamaji wetu ambao wanajulikana kama Jeff na Saumu wakiwa katika eneo ya Thika. Mliweza kututumia message mkaweza kusema ya kwamba mmebarikiwa na mtoto mkiwa mmekaa katika ndoa kwa miaka 8, na ambapo wakati wa kubarikiwa na mtoto mliweza kupatana na changamoto cha aina fulani na mtoto ako nursery ama ako katika incubation. Ni matumaini yangu ya kwamba mtoto anaendelea vizuri. Umuhimu wa kumshukuru, mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa maana aliweza kuwakumbuka. Na hata wakati huu aliweza kuwakumbuka na mkaweza kupitia katika changamoto cha aina hiyo. Saumu, mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nakwambia ya kwamba mshukuru Mwenyezi Mungu hata katika hiyo hali ambayo uliweza kupitia. Huyo mtoto sijui kama mmetoka ama bado ako nursery. Huyo mtoto Mungu aliyekubariki naye anakuona. Mungu aliyekubariki naye anamuona hapo mahali ambapo yupo, na atatoka akiwa salama. Na huyo mtoto utaweza kumshika na utoke katika hospitali ukisema kuna Mungu, ukisema kuna Mungu ambaye alikukumbuka, ukisema kuna Mungu ambaye ameweza kukujibu. Hiyo miaka yote, miaka 8, sio miaka michache.
Uliweza kuendelea na kuomba Mwenyezi Mungu na akakukumbuka. Na hata kama amekukumbuka na ukapitia katika changamoto, Mungu bado anawaona, Mungu bado anaona mtoto na atamtunza, na utatoka hapo ukiwa umejaa roho ya kushukuru. Najua unamshukuru na utaendelea na kumshukuru. Hata wale wengine ambao ni watazamaji wetu na mnaweza kuwa mnapitia mambo kama hayo. Unaweza kuwa unapitia hilo ambalo Saumu na Jeff wake wanapitia. Mungu anawaona, Mungu anawakumbuka na Mungu atawatendea, na mtaweza kuinuka mkiwa washindi. Endeleeni na kumshukuru Mwenyezi Mungu na atawakumbuka na ataendelee na kuwabariki na wengine na mengine ambayo mnahitaji kutoka kwake. Basi mpenzi mtazamaji, kuwa na siku njema. Mungu akutangulie katika yale ambayo umepanga kufanya kwa siku ya leo. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikuambia ya kwamba Mungu akukumbuke katika kila hali. Shalom.